Okay, tuko na maarufu mtaani. Ehe, sogelea mic utupe taarifa za mtaa unaotokea.
Yeah.
Wewe nani, kule unafanya nini, nini kinakupa umaarufu mpaka ukatufikia hapa?
Okay, kwa jina naitwa Rashid Yahya Kopwe, ila jina langu la usanii kwa sababu sana sana nafanya usanii
Mhm.
Mhm.
naitwa RAYAKO.
Nani?
RAYAKO.
RAYAKO.
Raha yako.
RAYAKO.
Raha yako, nimesikia raha yako.
Yeah. Hiyo RAYAKO ni kwa sababu ya Rashid Yahya Kopwe, yani that full name. Nimechukua majina nani zile
Mm.
Ume mwanzo mwanzo zile.
letter za kwanza kwanza ya.
Mhm.
Okay, nimetokea Tegeta.
Mhm.
Mhm.
Sehemu ni Namanga.
Tegeta Namanga.
Ya, Namanga ya.
Tegeta Namanga. Mm.
Mhm. Mi jirani yako niko Nyaishozi pale.
Okay, ndo mitaa hiyo hiyo.
Mhm.
Ndo nilipotokea. Nimekaa huko kwa muda mrefu kidogo tangia niko darasa la nne. Nilikuwa nasoma shule fulani inaitwa Education Plus, iko mpaka sasa hivi.
Mm.
Ya, kwa hiyo nimefanya fanya mambo mengi tu nikiwa mtaani na at least mpaka sasa hivi watu wananijua.
Mm.
Wengine wanajua kama nafanya mziki.
Mhm.
Yeah.
Na wengine wanajua unafanya nini?
Na wengine wanajua kama nauza nguo kwa sababu sio mziki tu naofanya, kwamba nauza nguo na bado niko shuleni, niko chuo sasa hivi, niko CBE.
Mm. Mhm. Mhm.
So yeah, nauza nguo sio kwamba nina duka,
Unauza nguo haje aje yani? Mm.
Mhm.
ila nauza nguo kwa kuzunguka, yani nakuwa na tayari na watu wangu ambao tayari nimeshawapata, ambapo yani wameshakubali kazi yangu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wale wa karibu nao naanza nao, kama una kitu nini unamuonesha anakipenda, okay, mimi hichi nachukua, hichi nini.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa naishi. Na pia ukitoa wazazi, kwa sababu sio kila muda tutakuwa tunawategemea wazazi, sometimes
Mhm.
Mm.
si wenyewe tunakuwa tunajituma hapa na pale.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Na nguo hizi mtumba, unaenda Kariakoo una point point nguo ambazo unaona hizi kali, nikimpelekea nani hii lazima apindue.
Au pengine zinatoka China, labda kuna container linashuka, unabeba mzigo.
Mhm.
Mi ni mtu yani ni mtu wa kawaida sana maisha yangu, yani tuseme nianze na hivyo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo obviously vitu ambavyo nitakuwa nawauzia watu ni vile pia ni vya kawaida, yani sio kwamba ni vikubwa kiasi kwamba sijui naenda kuchukua container ama vipi, hapana.
Mm.
Ni kitu tu yani kwamba natoka zangu, naweza nikatoka nikasema leo naingia zangu Buguruni pale Boma, naingia zangu Buguruni Boma pale fresh, yani nachukua zangu, yani vile vitu ambavyo na uhakika kabisa hichi hata mtu kimuonesha
Ah, okay, mtumba kwa hiyo. Mm. Mm.
Apindue.
hapindui. Na unaweza eh?
Grade 1 hiyo inaitwa. Inaitwa mtumba grade 1 hiyo.
Yeah, yani hiyo ni mtumba grade 1 kweli.
Mm.
Mzungu kava mara moja tu ikaingizwa kwenye container.
True.
Mhm.
Umeona eh?
Eh.
Yeah, kwa hiyo kama hivyo na kwa napeleka studio, napeleka wapi, lakini sana sana nilianzia kule kule mtaani.
Okay, bado tupo.
Ah, okay.
Uhondo.
Tuko na mgeni wetu katika Avumaye Mtaani. Sisi midaiwa tunapenda kujua kama mgeni tuliye naye anajua kupika, anapendelea milo ipi.
Da, mimi napendaga kula njegere na wali. Wali
Mhm.
Mm.
njegere.
Wali njegere. Unapika wewe, anapika mama, anapika dada, anapika nani?
Au girlfriend. Ah, yote yanawezekana.
Nimeanza kupenda alivyoanza kupika mama.
Mm.
Nyumbani.
Ya, nyumbani ndo nikaanza kupenda tena hivyo, nikaenda sehemu nyingine naagizia hivyo.
Mm. Mm.
Na mama alikuwa anazipikaje? Yaani kitu gani kwa kinafanya upende kula wali njegere?
Ni vile wanavotia lile tui la nazi.
Ah, unapenda nyegere za nazi.
Mm.
La nazi vile, alafu na
Mm.
Mm.
nakuta labda nyama kidogo, shombo shombo fulani.
Wacha.
Mhm.
Mm.
Ya.
Sasa ile mama nyumbani. Sasa hivi nani anapika? Unapika mwenyewe au bado unakaa nyumbani?
Au ndo huyo mchuchu.
Hapana, sikai nyumbani. Ila zipo, si unaenda restaurant jamani, tunakula kidogo,
Mhm.
Hamna mtu anakuja kupika.
unaagizia. Ambaye ananipikia
Mm.
bado sijapata.
Aje hata mchepuko kupika pika.
Hapana.
Wewe mwenyewe upiki?
Mimi mwenyewe napika.
Mhm.
Ya, ila katika mandhari ambayo sasa hivi naishi sio ambayo mimi naweza nikapika, yani hamna hiyo jiko nini kwamba nikapika hivi.
Unaishi Kisela?
Unaishi Kisela, kigetogeto, mna kitanda tu na godoro.
Hamna.
Hata kajiko kagesi ndugu yangu kile kaka moja hujaweka, sasa chai baridi.
Naishi studio, yeah.
He.
Studio kabisa yani.
Unaishi studio?
Kwa sasa ya ndo ninapo yani Kuishi almost all the time.
Wewe ni producer ama ni msanii lakini unaishi studio kulingana na
Ni msanii.
Mhm.
mazingira yalivyo. Kwa hiyo muda mwingi mnakula mtaani.
Mm.
Labda umepita mahali umechukua kiepe, umechukua kwa mama nani, kumepikwa wali maharage.
Yeah. Nimetoka chuo, nimechukula chuoni, maana sana sana chuoni ndo kulikuwa kuna msosi
Ah.
Sasa utanieleza vizuri kwa nini unaishi studio.
rahisi.
Nyumbani umeondoka?
Yeah.
Nyumbani ni hapa hapa Dar es Salaam?
Yeah.
Okay.
Uhondo.
Hapa kwenye video, kwenye audio mwanzoni hakuna kuchana.
Mm.
Haina kuchana hiyo mwanzo.
Haina kuchana.
Yeah.
Hapo hizi zilikuwa ni version mbili tofauti,
Yeah.
Yeah.
ambayo hii ndio imetoka audio bila sauti yako na kwenye video ndio wewe umo.
Bila rapping.
Yeah.
Okay. Hii ni kazi yako ya ngapi kufanya?
Nimefanya kazi nyingi ila ambayo imetoka ndo hii hapa, kwa sababu mimi niko chini ya usimamizi wa TS Gang. Kwa hiyo hii ndo kazi ya kwanza ambayo nilifanya na brother.
Brother ndo huyo, bwana Mesen Selector huyo.
Yeah.
Okay. Haya, zingine ambazo imetoka hii tu. Nyingine bado, si ndio?
Yeah, nyingine bado ziko in process.
Okay. Haya, huyu ndo mgeni wetu leo. Tutakuja baadaye kumaliziana na funguka mbili tatu maswali kutoka kwa wale ambao wanamjua vyema. Nini ni nini, nani ni nani, kafanya nini, katoka wapi, tutajua hapo hapo.
Uhondo.
Leo ni hili avumae mtaani, lakini kama unavyojua sisi huwa tunajaribu kwenda mtaa anaoishi kule, maswali yanaulizwa kwa wale ambao wanamtambua zaidi na zaidi na zaidi katika kile ambacho anavuma nacho. Lakini kikubwa yeye ni msanii.
Mhm.
Hicho ndio kitu ambacho kimemfanya ajulikane, awe maarufu katika mazingira anayoishi. Utasikiliza maswali ili tu, maana maswali yatatufanya na sisi tukujue zaidi.
Kwa jina naitwa Halima Jumbe, natokea Tegeta Namanga. Swali langu kwa staa wangu wa kitaa RAYAKO, ningependa kujua mpaka hapa ulipofikia kuwa staa wa kitaa, una mpango gani wa kujiendeleza ili uwe maarufu Tanzania, ikiwezekana nchi zingine?
Okay. Nashukuru kuchukua na kupata fursa hii kumjibu Halima kwamba ningetakiwa nitoe ngoma soon tu, lakini nilishindwa kutokana na hali ya nchi jinsi ilivyo sasa hivi, kwamba kuna habari za politics sana zimevurugika, umeona eh?
Mm. Mm.
Kwa ndo maana kidogo sijaweza kutoa ngoma kwa huu muda ambao Kinanda imetoka.
Mm.
Umeona, kwa hiyo nilikuwa nasubiri na mambo plans ziko nyingi sana whereby siwezi kuzisema hapa ambazo nakuwa na plan katika maisha yangu, ila mpaka sasa nilipofikia namshukuru Mungu.
Mhm.
Yeah.
Unaposema mambo ya politics kumevurugika, unataka kutoa wimbo wa politics?
Hapana, nilikuwa sitaki kutoa nyimbo za politics, ila nikisema hali ya nchi ilikuwa imechafuka kidogo kwenye mambo ya siasa siasa, maandamano nini, yani kidogo ilikuwa yani attention ilikuwa sipati kama vile nilivyokuwa naitaka, unaona eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa vile kidogo kulikuwa kuna huo mtafaruku, ndo maana nikaamua kidogo nisubirie
Mm.
Hivi kuna mtafaruku?
hii hali ya.
Mimi bwana naona tuko sawa.
Mbona nchi iko shwari kabisa.
Unaona nchi iko shwari kabisa.
Tuko shwari.
Mm.
Labda kwa pointi yake niseme. Mi labda kwa hofu yake yeye, labda wimbo wake unahusiana
Tuko shwari kabisa.
Mm.
na mambo ya siasa. Lakini kwa mimi tunapoona nchi sasa hivi, nchi iko shwari, hakuna mtafaruku wowote ule.
Hakuna kitu.
Labda tu ambao wametelekeza baba wamependekeza
Yaani
Baba la baba na watoto
watoto ndo Makonda anawatafuta.
Labda hebu labda sema, labda ufafanue vizuri wimbo wako labda unahusu nini?
mm.
Kama unahusu siasa, serikali, hapo ndo unahusu maandamano.
Kulikuwa kuna yale maandamano. Kulikuwa kuna yale maandamano sijui kama wao
Kwani kuna maandamano?
Ndio huo wimbo ulikuwa unahusu hivyo.
hamkuyasikia. Sio huo wimbo.
Si hatujayasikia kwa kweli.
Mm.
Hakuna maandamano. Mbona nchi iko shwari? Hakuna maandamano yoyote.
Kama una ngoma wewe, toa ngoma hapa
Basi ndo
Kama una kazi nzuri toa.
tucheze, yani usiishi kwa dhana, unajua eh.
Ila kama mimi kwa ushauri, kama hofu yake kama ametoa wimbo kwa kuhusiana na mambo ya siasa sijui nini, hapo ya kwako.
Hapo sawa.
hapana, mbona iko library nzuri tu whereby naweza nikasema hata sasa hivi hapa nitoe ngoma na ika trend vizuri.
Kama una kazi nzuri.
Kama unaimba mapenzi haya hatuna shida.
Wewe kama una kazi nzuri achia.
Pia sisi watu
Serikali haina shida na wewe, wala si
It's okay, it's okay, it's okay.
tuko kwenye mapenzi saizi, tutolee ngoma.
sisi kwenye burudani mzee. Serikali iko poa kabisa.
Afu Sofia amepata bwana mpya, kwa hiyo ukimtolea huo wimbo wa mapenzi yani utamgusa kweli.
Tena
Tena hiyo nyimbo Nitoe hapa ndo yani itamfurahisha zaidi.
Ah, sasa
Yeah.
Yani kama hivi
Yani kama ni nyimbo ya mapenzi ndo itamfurahisha kinoma.
niko kwenye penzi jipya saizi, niko moto.
watu wanakula bata hizi.
Maana yake ni nyimbo kama ni nyimbo ya mapenzi natoa, ni nyimbo ya mapinduzi makubwa sana.
Eh. Toa bwana, achana na hizo habari.
Acha uoga wewe.
Tuko vizuri.
Ukiwa mwoga utatoka.
Haya, tumsikie Kuruthumu hapa.
Tegeta Namanga. Rayako, ukiwa kama star wetu wa kitaa na unajihusisha na mambo ya mziki, je, ushawahi kufikiria kuja kufanya kolabo na msanii mkubwa maarufu hapa Tanzania, iwe wa kike au wa kiume?
Yeah, nimeshafikiria. Nimeshafikiria na baadhi yao nimeshafanya nao, na sikufikiria kufanya na star mmoja tu. Nitamani kufanya na mastaa kibao, yani mastaa wengi. Yeah, true.
Kwa hiyo mbeleni Mungu akijalia utafanya hivyo.
Yeah, mbeleni nitafanya.
Okay.
Mtaa Namanga. Kwanza kabisa Rayako ni mshikaji wangu, vilevile ni mtu maarufu hapa kitaani kwetu Namanga, ila ningependa kumuuliza swali, tangu awe maarufu hapa mtaani ni faida gani ambazo amezipata kwa ustaa wake alionao?
Okay, faida ambazo nimezipata ni kwamba kidogo sasa hivi kuna heshima kati ya watu ambao nilokuwa nao naishi nao, kwa sababu huko Tegeta mimi ndo nilipokulia, yani tangia darasa la 4. Kwa hiyo watu wameniona, wengine wamenilea, mabrother na vitu kama hivyo. Na mpaka sasa hivi jinsi maisha ninavyoishi na hao watu, kidogo naona utofauti kati ya nyuma na sasa hivi. Kwa hiyo nimegain heshima, umeona, na jinsi mimi mwenyewe nilivyokuwa na busara. Kwa hiyo nimeishi na hao watu na yani ndio kitu ambacho nafurahia ni respect ambayo naipata kutokana na wale watu ambao naishi nao.
Okay.
Yeah.
Haya, swali la mwisho.
Tokea Tegeta, mtaa wa Namanga. Rayako namjua kama mtu maarufu hapa kitaani kwetu, ila ningependa kujua, maana sio rahisi mpaka watu wa mtaani tukubali kama star wetu.
Umemwelewa?
Sijaelewa.
Changamoto anazozipata.
Okay, changamoto nazozipata ni kama unajua mimi ni msanii chipukizi ambaye ndo naanza. Umeona? Bado sina gari. Umeona, yani hivyo, na mimi ni mtoto wa Kiislamu, unaona eh? Kuna maustazi ambao walishanifundisha. Kwa hiyo changamoto nazozipata mimi, vihela navyovipata mimi kujichanga changa nini, ndio hivyo hivyo ndio vinavyonitoa hapa kunipeleka pale, na wazazi wanavyonipa hivyo, ukijumlisha na hali ya maisha ambayo naishi huko, yani nilikuwa naishi maisha magumu na mpaka sasa hivi naishi kidogo maisha ambayo kidogo yana afadhali. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hapa mpaka nilipofikia. Kwa hiyo swali kidogo.
Kwa hiyo changamoto ilipo kwenye kifedha kwa mimi nilivyokuelewa.
Ya, changamoto sana sana liko kwenye transport labda na kuonekana onekana hivi. Unajua mtu kama ukiwa msanii ili kesho kesho kutwa watu wajue kweli mtu fulani anafanya show sehemu fulani wajae, inamaanisha kwamba hawajakuona kwa muda mrefu.
Hutaki kuonekana. Ah, okay.
Kwamba hawajakuona alafu kitu unachokifanya kinawashangaza, kwa hiyo wanakuwa wanatamani sana wakuone siku moja hivyo. Ndio maana hata mtaani sasa hivi kidogo nakuwa najiavoid kuonekana onekana sana.
Kwa hiyo unajificha.
Yeah.
Wacha.
Yaani maana yake angekuwa na gari angekuwa anapita na watu
Na tinted yake.
Anapita na tinted hata hawasalimii ili wasimuoneone.
Mimi naomba nipe ushauri. Mimi naomba nipe ushauri. Mafanikio hayaji ukiwa na gari.
Sawa sawa.
Yaani ukitaka kutoka usiogope kwamba una gari, huna gari. Wengi waliofanikiwa hawakuanza na magari. Toka mzee. Yaani usijifungie ndani. Kaa toka, jichanganye. Kuna party sijui Mbagala za KM, panda daladala nenda. Kuna party sijui Coco Beach, panda daladala boda boda nenda. Ukisema ujifungie ndani usubiri gari, gari haiji leo.
True.
Yaani mpaka uje uipate gari mzee.
Ni changamoto nayo hiyo, ni changamoto.
Muulize Nancy Nzereta. Eh.
Yeah.
Kwa hiyo usiogope.
Kikubwa waishi maisha yako.
Ishi maisha yako kama ilivyo.
Yeah.
Fukuza ndoto zako.
Mm.
Mungu akijalia utafanikisha. Lakini usianze sasa hivi wakati bado mdogo kutaka kujitengenezea picha kubwa.
Yeah, sure.
Ukianza kujitengenezea picha kubwa wakati bado una safari ndefu, utajitesa.
Bado.
Ndio kama hivyo unajikuta una avoid mazingira fulani kwa sababu watakuona namna gani, wakati wewe ushawaonyesha kwamba I'm a big artist, you know.
Ehe. Yeah.
Ila
You know what I mean? Yani zile yani za hivyo. Lakini kama umeshaamua kuwa wewe ni msanii mdogo bado unahitaji kukua, jiachie.
Unahitaji support, yani usione
Jiachie.
Jiachie,
Yaani
aibu.
unahitaji support, jichanganye.
ajichanganye, jichanganye.
Muda ukifika utapata hayo yote, na hata ukiyapata utajikuta hautabadilisha vitu vikubwa sana kwa sababu bado utaendelea kuwa wewe.
Mm.
yeah.
Ila mimi kwa upande wangu sijaongelea kwamba gari kwamba mtu huwezi ukafika unapotaka au hizo dream zako ukazifikisha bila kuwa na gari. Hapana. Ila unakuwa mambo yako unayafanya in privacy. Umeona mtu tayari ushakuwa msanii, kioo cha jamii.
Okay.
Sio muda wote uko barabarani na vibukta unatembea. Yani unajua wewe mwenyewe mtu anakuchukulia the way ulivyo. Kwamba ukiwa hivyo hivyo unajichukulia kisolo na yeye anakuchukulia hivyo hivyo kisolo. Na kama unavyojua mitaani uswahilini watu wanakaa wanaongea, jamani mtu fulani ametoa nyimbo anaonekana anapoishi, je, the way anavyo behave, unajua?
Yaani wimbo mkali anapanda daladala, uongo?
Ah, anapanda daladala, mambo gani? Unajua haya mambo mnaongea lakini
We
Hilo
hivi vitu vipo jamani.
miliki gari.
Sasa tupe labda maneno yako mawili kwa watu wako ambao wamekuuliza maswali mtaani, wanaokujua, mipango mikakati bwana RAYAKO.
Yeah. Benja, thank you so much. Dula, jamani, washikaji kama wote huko mitaani. Bila kumsahau mama yangu aliyekuwa huko huko Tegeta na babangu pia. Nashukuru sana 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 kwa kuniunga mkono kijana mwenzenu, kunisikiliza na pia kuonesha kwamba mlikuwa mnasikiliza kwa kuuliza maswali. Yeah. Tusikilizie jamani, soon there is something big coming, you know?
Utaachia ngoma mpya sasa.
Yeah, soon. Ko kaeni mkao wa msosi. Subirie kwa mikono miwili. There is something coming very big.
Haya, tukutakia weekend njema, tunakuacha na hiyo Woju. Yuko Kiss Daniel, yupo Tiwa Savage, yupo Davido. Bye bye.